Baba.
Amina, amina, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, sijui hali yako.
Mimi nipo vizuri, namshukuru Mungu kwa pumzi hii, na ni neema kubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi nipo hai. Maana yake ni kwamba ni neema tu ya Mungu.
Sawa, hongereni na ibada, majina yako pia tukufahamu.
Asante. Okay, mimi kwa majina naitwa James William, ni mkurugenzi mtendaji wa media zinazomilikiwa na Nabii wa Ajabu Dr. James Nyakia.
Okay, sawa.
Naam.
Ile clip ambayo imesambaa sana mtandaoni kuhusiana na mtoa ushuhuda kudai 600,000. Nyinyi kama waumini lakini pia watu wa karibu wa nabii mlichukuliaje ile clip?
Unajua mpaka muumini kwa ujasiri mkubwa anamfuata mtumishi wa Mungu Nabii Nyakia kumwambia Mungu ameniambia hivi na hivi. Kiroho sio mtu wa kumbeza. Kwa sababu Mungu kineema, Mungu anaweza akampa ujumbe mtu aina yeyote yule. Sasa wewe wa pembeni upasu kusema yule kaambiwa na Mungu saa ngapi au imekuwaje?
Hajaambiwa yule.
Sasa kiroho tunasema kwamba kama kuna uwezekano wa kutimiza yale ambayo ameyasema na uwezekano huo upo, basi ifanyike kuliko kuweka mashaka mashaka, kwa sababu Mungu anamtumia mtu aina yeyote yule.
Kweli.
Hata ukiangalia Musa wakati yupo na jamii yake, alikuwa anaitwa na Mungu, anapewa maagizo. Wenzake wakawa wanasema kwa nini aambiwe yeye tu, isiwe sisi?
Na sio sisi.
Mungu zile yale malalamiko akasikia, akasema mnapokuwepo zaidi ya mtu mmoja, manake lazima nimteue mtu ambaye atakuwa anawasiliana na mimi kwa ajili ya kuwafikisha ujumbe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu aweze akazungumza na kila mmoja, kila mmoja anazungumza na wewe na mimi na yule na yule. Kuna watu maalum ambao wanawachagua, hawa ndio wa kuwasiliana na wana wa Mungu. Sasa kitendo cha yule mama kusema vile kwa ujasiri mkubwa, nabii alikuwa kama amestuka kidogo, lakini baadaye ule ujasiri wa yule mama ulimpelekea Nabii Nyakia afanye kile kitu ambacho yule mama alikuwa anakihitaji bila kuweka walakini, bila kuweka walakini.
Amekizungumza.
Na kimfumo ni kweli yule mama ni muhitaji, yule mama ni muhitaji. Kwa hiyo kama kanisa tulichukulia ni jambo kubwa sana. Kwa nini asingeenda sehemu nyingine kuyazungumza yale aliyazungumza?
Nakaja kuzungumza pa
Kwa nini aje azungumzie katika kanisa la Soja Megawana? Kwa nini aje amwambie Nabii Nyakia kwamba Mungu ameniambia iwe hivi na hivi? Sasa utaona ni kwa namna pekee namna gani na Nabii Nyakia Mungu anavyomuinua katika viwango ambavyo sio vya kawaida.
Kweli.
Na ndio maana hata wewe leo hii unaweza ukapita mtani akatokea mtoto tu akaja kwambia dada shikamoo, ukamfika mara ba ujambo sijambo, naomba shilingi 100. Lakini wamepita watu wengi, kwa nini yule mtoto ameamua kuja kwako wewe? Maana yake katika maono yake na katika mtazamo wake akaona huyu atanisaidia.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulichukulia ile clip kama ni sehemu ya huduma kunyanyuka. Tulichukua clip ni kama sehemu ya Nabii Nyakia anaonekana vipi ukarimu wake na upendo wake kwa watu. Na ndio maana mtu akawa na ujasiri wa kumwambia hivi na hivi. Sasa hatuangalii ameambiwa kweli na Mungu ama hajaambiwa kweli na Mungu. Hilo sio la kulijaji, kwa sababu sio kazi ya mwanadamu.
Yeah, ni kweli.
Mwanadamu ni kutimiza kile kitu ambacho yule mtu anaweza. Ndio maana unaambiwa mtu anaweza akatokea akakwambia hivi, naomba unisaidie nauli ya shilingi 500, kuna sehemu naenda nipande daladala. Sasa wewe usianze kujaji kusema huyu atakuwa muongo, huyu atakuwa hivi. Hapana. Kama unayo mpe. Hiyo swala la uongo na kutokuwa muongo sio kazi yako wewe mwanadamu.
Mwachie mwenyewe.
Wewe mwachie Mungu, ndo anajua ukweli wa yule mtu kadanganya ama la. Kwa hiyo sisi tumefurahi. Na cha zaidi mbali na ile kumpatia hiyo pesa, nabii ameahidi pia, ameahidi kwa sababu mama na kiwanja, nabii ameahidi kumjengea nyumba.
Kumjengea nyumba wao.
Na Jumapili kuna matofali ambayo yatafikishwa pale kanisani, kwa sababu aliambiwa na matofali mangapi, akasema mimi na matofali 300. Wakaulizwa, nabii akamuuliza fundi mmoja pale, ili tupate chumba sijui sebule sijui na nini na nini vinatakiwa, wakataja taja pale, nabii akasema basi matofali yalobakia nitaongeza mimi. Na hivi tunavyozungumza manake ni kwamba fundi anafanya process ya kufuata matofali ili Jumamosi na matofali yanapokuwepo pale Jumapili akabidhiwe yule mama.
Tamalizia. Ina maana safari ya kuomba nini pesa tena ni matofali, au yeye aliguswa tu nabii akasema kwamba bwana nitakukabidhi uende ukajiendeleze kimaisha zaidi.
Sasa baada ya ile 600,000 Jumapili inayofuata, katika mazungumzo yake ya kusema ameona funguo na gari jeupe na nini na nini, Nabii alimuuliza, kwani sasa hivi unaishi wapi? Una sehemu yako ya kuishi? Akasema hapana, ila nina kiwanja, lakini nina matofali, lakini kutokana na hali na ugumu wa maisha sintoweza kufanya kile ninachokitaka. Nabii akamwambia ehe. Ndo akaanza na kuna mtu anaweza akajua tathmini, ikatokea hiyo. Nabii ndo akasema sasa matofali nitakununulia mimi, nataka utengeneze nyumba na mimi nitakusaidia utengeneze nyumba ambayo mtu akiingia ndani anasema hii kweli nyumba ya mtu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wengine wanaweza wakafikiri labda Nabii Nyakia anatengenezea ni kiki. Nabii Nyakia ana labda katika mfumo wa kupanga watu.
Lakini
Wewe mwenyewe ndugu mwandishi unaweza ukatoka hapo ukaniambia hebu nionyeshe watu ambao wanasomeshwa Nabii Nyakia. Nabii Nyakia na vijana karibia 100 anawasomesha, na sio ndugu zake.
anawasomesha bure tu.
Bure kabisa anawasomesha.
Okay.
Si umeelewa? Nabii Nyakia kuna klipu nyingine ya yule mkaka yule bouncer ambaye alikuwa mlinzi sehemu apofanya kazi pakaungua sijui nini nini. Kwa sababu ana watoto na ana mke, ilipelekea sasa yeye apewe mtaji, amlipie kodi ya nyumba na akampa na kazi. Yule sasa hivi anafanya kazi na Nabii Nyakia. Kwa hiyo Nabii Nyakia mbali na mambo ya kiroho anahusika na mambo ya kijamii.
Kashajiendeleza.
Kwa nini anahusika na guswa na mtu anapotoa chozi pale madhabahuni? Anaweza kumsaidia. Wapo watu wamepewa milioni, milioni 2, wapo watu waliojengewa nyumba hapa hapa kanisani.
Hapa hapa kanisani.
Kwa nini sasa anaguswa na hilo? Maisha aliyopitia yanamfanya anapomwona mtu anatoa chozi anakumbuka maisha ya kwao katika kijiji cha Kiriba, Musoma vijijini mkoani Mara, kwenye nyumba kama banda la kuku alipokulia yeye na alipozaliwa yeye.
Ya nyuma
Kwa hiyo akikumbuka maisha ya shida aliyopitia, maisha ya uchokoraa, maisha ya kuombaomba, kula, kutokuwa na uhakika wa kula, ndio anamfanya sasa awajali watu maskini. Na Nabii Nyakia ndio nabii wa kwanza ambaye yeye anajali sana thamani ya mtu kuliko yule mtu kitu alichokuwa nacho kinachoitwa pesa.
Okay. Kwa alisha kupitia hali ya uchizi.
Nabii Nyakia alipitia hali ya uchokoraa. Alikuwa chokoraa kabisa na alichukuliwa na shirika moja ambalo linasaidia
Watoto wa mtaani.
wao walikusanywa kwenda kusomeshwa. Na Nabii Nyakia alipata nafasi, alisoma mpaka chuo kikuu. Nabii Nyakia ni msomi. Ni msomi tena ni msomi, na amewahi kufanya kazi serikalini katika ofisi ya CAG kama mtu ambaye anahusika na masuala ya mahesabu, mhasibu.
Atakuwa anaelewa zaidi ya.
Umeelewa? Kipindi kile cha mzee wetu hayati John Pombe Magufuli, Nabii Nyakia alikuwepo katika nafasi hiyo, lakini aliacha akarudi kwenye kanisa kwa sababu kuna roho fulani ilikuwa inamwambia arudi huko.
Aliacha kazi ambayo alikuwa anafanya inamuingizia mamilioni.
Aliacha kazi ambayo alikuwa anaifanya, pesa nyingi, na wenzio walikuwa wanamuona kama chizi.
Hakueleza sababu ni nini za kuacha kazi na kwenda kwenye utumishi.
Alieleza kwamba Mungu anamhitaji kwenda kufanya kazi ya utumishi. Na tukumbuke Nabii Nyakia ametoka katika familia ya Kiislamu, anaitwa Rajabu.
Ni Muislamu kumbe.
Yeah, ni Muislamu na baba yake mzee Inyas Nyakia ni Muislamu.
Bado kwao hawajabadili dini.
Wao kwa bado hawajabadili dini, lakini Nabii Nyakia kuna kitu kinamvuta katika Ukristo, kuna kitu kinamvuta akawe mtumishi. Leo hii unapoacha kazi kubwa
Ambayo inakulipa labda vizuri.
tena katika ofisi kubwa kama CAG, ofisi kubwa ambayo inathaminiwa na serikali, ukaenda huko wilayani Mkuranga, ukaenda kuweka makuti makuti, ukasema unaanzisha kanisa pale. Wenzio walikuwa wanamtembelea katika kanisa la makuti makuti la mwaka 2015. Wenzake wakawa wanamwangalia wakasema huyu atakuwa amechanganyikiwa. Sasa wenzake walihisi labda amerogwa ili aache kazi.
Hayupo.
Lakini yeye nguvu ya Mungu ilikuwa inamwambia hapana, unachokifanya hiko sio, nisijakumba ukafanya hivyo, nataka unitumikie.
Sio.
Ndio nabii akaacha ile kazi huko Mkuranga katika kitongoji kinaitwa Utunge, sawa, Kisemvule huko.
Kisamvule.
Nabii ndo akaenda kule kuanzisha kanisa, na kanisa lake la kwanza ilikuwa la wazi, kapachika miti minne, juu kuna makuti.
Mwaka gani hiyo?
Hii mwaka 2015.
2000 ndo kanisa lake la kwanza.
Kanisa la kwanza kabisa.
Na wewe ulikuwemo mmoja wa waumini.
Kipindi hiko yupo mama mmoja anaitwa Pastor Lesa. Huyu ndo walikuwa wanatandika wote yale makuti. Na huyo mama mpaka leo yupo naye kanisani. Huyo mama anaitwa Pastor Lesa. Ni senior pastor huyu. Sasa utaona ni kwa namna gani mtu anaacha kazi serikalini kwenye kipato kikubwa, mpaka aliitwa na serikali, bwana, kwani unaacha kazi tunakutegemea? Akasema nyinyi mnanihitaji ila Mungu ananihitaji zaidi.
Zaidi, yes.
Akaenda kuanzisha kanisa.
Alitii sauti.
Umeelewa eh? Sasa Nabii Nyakia ni nabii ambaye Ana historia ndefu sana, nikianza kuisimulia hapa tunaweza tukamaliza masaa mawili au siku nzima, sio masaa mawili, siku nzima.
Historia yake ni ndefu, lakini natamani kujua alianza unabii akiwa na umri gani?
Nabii Nyakia kipindi hiko anaitwa Rajabu. Rajabu Inyas Nyakia kutoka kabila dogo la Waluli, kijiji cha Kiriba mkoani Mara huko Musoma vijijini. Alianza akiwa na umri wa miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5. Alikuwa akitoka shule akiwa na wenzie anawaambia mambo, afu yale mambo yanakwenda kutokea. Wazazi ama ile familia ya kule ambapo imetolewa unabii walikuwa wanakuja nyumbani pale kulalamika, mtoto wenu amesema 1 2 3, mbona kimetokea? Ibidi sasa wazazi wa Nabii Nyakia akitoka shule tu wanamfungia ndani. Wanaogopa kwa sababu wanaweza kapewa sifa labda mbaya, labda wanajihusisha na ushirikina vitu.
Kweli.
Akisema kitu, wewe sijui mjomba wako sijui kesho kutwa atapatwa na hivi na hivi na hivi, inatokea.
Kinatokea.
Sasa yule mtoto anasema mtoto fulani aliwahi kuniambia mjomba itatokea hivi na hivi, imetokea. Wale sasa wakawa na hiara familia ya Nabii Nyakia.
Okay.
Kwa hiyo Nabii Nyakia baadaye katika maisha yake alipomaliza elimu yake ya msingi, alichukua ndugu yake kwenda Dar es Salaam. Akafika Dar es Salaam, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, akaamua kuingia mtaani. Na sehemu kubwa alipokuwa anatembelea ni katika jengo la Yanga. Na pale walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kuomba vyakula pale, wachezaji nini wakishiba vya vyakula na nini na vitu vingine, yeye ndo alikuwa anapata hivyo vyakula. Na mtu wa kwanza alikuwa anamsaidia mchezaji mmoja wa zamani Mkongo alikuwa anaitwa Bakari Malima Jembe Ulaya.
Vya msaada.
Ndio alikuwa anampa pesa, anamsaidia na nini, ndio ikapata neema sasa ya kukutana na watu wanaohusika na kuwasaidia watoto wa mitaani kwenye swala la elimu. Ndio hapo Nabii Nyakia akaanza kupatiwa elimu.
Okay.
Kwa hiyo utaona karama ya Nabii Nyakia sio ya mtu tu, kanunua Bible yake, kakuta tu sehemu, kuna kiwanja, kamuomba sijui mjomba wake, katundika tundika makuti na anaimba mapambio pale, kaanzisha kanisa. Nabii Nyakia ni wito wa ndani kabisa.
Ameitwa.
Ameitwa, yani ameitwa kabisa kabisa. Na ndio maana baba yake, ni kuna siku nilikuwa nazungumza na baba yake mzee Inyasi Nyakia. Baba yake anasema kwamba Nabii Nyakia enza utoto wake, wakati anaenda kufuga mifugo ya babu yake, kuna mlima pale kijijini kwao, akipanda Nabii Nyakia aamki, hata umwamshe vipi, hata kwa bakola,
Anakuwa anapitiwa na usingizi mzito ama akifika anakuwa kwenye hali ya kutoji.
lazima apande kwenye mlima, ataacha mifugo, lazima kwenye mlima apande.
Kila akienda kwao.
Ni mlima ambao upo kijijini kwao. Kule anapopanda babake akawa anatuambia akiamka tu, yani kuna muda, yani huo mpaka huo muda ufike, kama ni masaa mawili mawili, kama tatu matatu, huwezi kumwamsha kaamka. Akiamka kuna kitu anaoteshwa.
Okay.
Kuna kitu anaoteshwa.
Anaoteshwa
Lakini cha kushangaza, baba yake alikuwa anamkuta mtoto wake ana vipande vipande vya njugu mawe kwenye mdomo.
kwenye mdomo baada ya kuamka au akimkuta kule kalala.
Ehe. Anamkuta kwa mfano ametoka anaenda kushangaa, huyu mbona muda mrefu, atakwenda kule. Siku ya kwanza alipata tabu sana kujua yuko wapi, lakini baadaye kuja gundua kumbe anapandaga pa.
Mlimani.
Na hapo mpaka kwenye mlima mimi nilifika, babake anaonyesha hapa ndio nabii alipokuwa hapa, akilala hapa huwezi kumwamsha hata kivyovyote akaamka.
Haiwezekani.
Anapolala pale kuna ndoto anaoteshwa, akija kuamka chochote anachomwambia mtu kinatokea.
Kinatokea.
Chochote. Chochote anachomwambia mtu kinatokea.
Kinatokea.
Sasa nikamuuliza babake, hizo mbegu zinatokea wapi? Kumbe kuna ndege alikuwa Nabii Nyakia akilala tu, huyo ndege anakuja anamlisha njugu mawe.
Anakuja.
Na ndio maana Nabii Nyakia katika vyakula anavyopenda njugu mawe anazipenda sana, anapenda sana njugu mawe.
Ni njugu mawe.
Kwa hiyo utaona ni mtoto ambaye amezaliwa katika mifumo ya maajabu.
Okay.
Na ndio maana hata ukifika katika ibada zake za unabii anaweza akakuangalia na kuangalia.
Anakuambia kila kitu.
Yaani anakuambia kama anavyokuona kwenye filamu, umetoka hapa, umeenda hapa, umeenda hapa, kila kitu anakiona.
Nenda huko.
Na ndio maana kanisani kwake anafanya operation. Anafanya operation.
Nimeona ya vitanda pale.
Anafanya operation, anafanya vitu vingi mpaka kuna wakati aliitwa sehemu na mamlaka fulani fulani. Bwana vipi, kulikoni, inakuwaje? Sasa ni mambo ya kiroho haya, ni mambo ambayo yanahusiana na Mungu. Kwa hiyo kutokana na hiyo kuhusika na mambo ya kijamii, kwamba anasaidia jamii, na ndio maana watu wanapofika ibadani hawakosi kumwambia shida zao Nabii Nyakia, na Nabii Nyakia anasaidia.
Kwa anasaidia kiroho na kimwili pia.
Sasa ya huyu mama ilikuwa tu kwa sababu imekuwa imepata umaarufu, lakini Nabii Nyakia anasaidia watu wengi. Hata ukitoka hapo utakuta kuna vijana wengi anawasaidia, anaambia wewe nini huyu bwana Huyu nimeshindwa mimi kumsomesha, alishia form 2, shida nini?
Anawasaidia.
Labda shida 1 2 3. Nabii Nyakia anamchukua, anamleta.
Anamsaidia.
Na kama ni mtoto mdogo, labda umri wa miaka 7, 10 kushuka chini, nyumbani kwake Nabii Nyakia ukifika unaweza ukasema kuna shule ya chekechea. Watoto namna.
Watoto walivyokuwa wengi
Wewe ukishindwa tu mwanao kumsomesha, umeshindwa kufanyaje, ukija naye kanisani ukilia shida, Nabii Nyakia, mimi bwana huyu anakwambia naomba we mwanangu huyo wa kiroho, anamchukua kwake.
anamchukua. Kwa wale walioshindwa kulea watoto wao, changamoto za kifedha, wafike hapa.
Anachukua kwake, anakwambia hawa watoto nitawalea mpaka pale ambapo atasema bwana kusoma mimi basi.
Naondoka zangu.
Sasa mimi naye tujiulize, je, tumepata mtumishi wa aina gani? Jibu ni kwamba Tanzania tumepata mtumishi ambaye hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Ni kweli.
Hakuna mtumishi ambaye anahangaika na jamii za watu wengine, sijui kuwasomesha, sijui nini. Kuna mama mmoja alipatiwa ana watoto wanne, lakini maisha yake ni magumu, na mara mwisho amepata watoto mapacha. Mwanaume akamkimbia. Na alivyokuja kulia chozi hapo kwa Nabii Nyakia, sijui naishi vipi, nyumba yenyewe nataka nitimuliwe. Nabii Nyakia akasema familia yote naihudumia mimi.
Njoeni.
Yote, mtoto hapo akiumwa niambie chochote kile, kula yao, vaa yao, akiumwa yote natoa mimi, na namhudumia mpaka leo.
Niambie kila kitu. Na sasa hapo pengine mtu anajiuliza ni pesa hizi hizi za kanisa au nabii anafanya kazi tofauti na hapa ambayo inamuingizia kipato?
Sasa Nabii Nyakia ana mfumo mmoja. Kwanza uwezi amini, juzi kati hapa Nabii Nyakia alitaka atolewe vyombo kwenye nyumba alikuwa anaishi, hajalipa kodi.
Nabii kashindwa kulipa kodi.
Huyu
Kisa?
mtoto wake mmoja mpaka hivi ninavyozungumza hajaenda shule, mahitaji bado hajamkamilishia. Sasa mimi naye tujiulize, kama ana uwezo wa kuwapa watu hela madhabahuni kulipa kodi, ni mimi swali niliwahi kumuuliza kwenye moja ni anakwambia zile ni pesa za kanisa, sio za kwake.
Kwa nini anashindwa kulipa kodi? Akasemaje? Kwa anasaidia watu kwa pesa za kanisa.
Za kanisa, sio za kwake.
Yeye je?
Yeye anakwambia watumishi wengi wanafeli na Mungu anakosa kuwanyanyua kwa sababu wanatumia pesa za kanisa kwenye matumizi yao binafsi. Yaani unachukua pesa ya kanisa unanunua gari zuri milioni 100, una enjoy mtaani. Anakwambia ile pesa sio ya kwako, ile pesa ya kanisa ya Mungu. Kwa hiyo unapata laana unapotumia pesa ya Mungu. Ila wewe ukatoka kwenda kwa Nabii Nyakia ukamwambia mtumishi wa Mungu nimekubariki 200,000, ile ndio anakwambia ya kwake. Ila umeenda pale kanisani umetoa sadaka, yeye haruhusiwi kuzitumia zile hela.
Okay, ile ndo inahudumia sasa wake na 600,000.
Wenye mahitaji mbalimbali ndio pesa, sio pesa zake za mfukoni. Ila yeye anaweza akakupa milioni 1 mwenye shida, ye mwenyewe mwanae ana shida 200,000. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba waumini ndio utakuta wanachanga, wanaenda kumlipia.
Kwa hiyo hapa nabii anadaiwa kodi, haijulikani italipwaje.
Mpaka sasa hivi imekwisha lipwa, ila sakata lipo kwa mwanae kurudi shule.
Ishalipwa.
Kwa ina maana waumini ndo anajitafuta sawa wachange. Na hivi ninavyokuambia sio kama tunazungumza labda masiala, na ni vitu vya kweli.
Ni kweli.
Unajua mtu mwingine anaweza akasema wanatupanga bwana, sio kweli, hivyo vitu sio kweli. Lakini unaporudi katika mfumo wa namna ambavyo anamtumikia Mungu, Nabii Nyakia anakuambia ni dhambi kubwa sana kuchukua hela ya kanisa.
Wa maisha kawaida.
Ila yeye anaweza akachukua na simuulize mtoto. Anaweza kaenda benki akachukua hata milioni 10. Juzi gari yake imemharibikia huko wapi huko wanapaita Manzese huko.
Manzese.
Gari imeharibika, amesababisha foleni.
Kakosa msaada.
Akaenda kupanda daladala.
Watu hawajamshangaa.
Gari hivi ninavyokuambia gari ipo gereji. Hata ukisema sasa hivi tutoke mimi naye twende, waumini wamechanga hela kumfanyia service gari yake. Namba A. Sio D wala E, ila namba A.
Namba A. Sasa si itakuwa inaleta maswali mengi sana kwa watu ambao wanafuatilia ama kwa huduma za hapa.
Inaita maswali mengi kwa sababu watu huwa wanauliza, wakati mwingine wanasema unabii kachanganyikiwa, sijui nabii nini.
Hawaulizi.
Ilizua gumzo kwa Manzese kusema huyu si ndo Nabii Nyakia, gari imemzimikia, gari yenyewe imekuwa ni kuukuu. Anakwambia kama atatumia, anao uwezo wa kuchukua pesa za kanisa kanunua gari hata milioni 200.
Kweli uwezo wanao.
Lakini anakwambia zile sio za kwake, za Mungu.
Ni za Mungu.
Ndio mfumo wa maisha wa Nabii Nyakia. Nabii Nyakia kwa haraka haraka unaweza kumtafakari kama ni mtu aliyechanganyikiwa. Ibada zake zile kwenye tope, watu wengi walikuwa na comment wanasema hakuna mtumishi wa Mungu anajigaza kwenye tope, wewe sijui itakuwa hivi, sijui hapana. Ile ni karama Mungu kampa. Anapoingia katika tope, alafu anakuja baadaye ananawa.
Maana yake kiroho, ninyi mliochafuka kwa magonjwa, mliochafuka ndoa hazieleweki, mlochafuka mpate ujauzito, Sasa yeye anapofanya vile anakuja anasafisha, maana yake kiroho kwamba anasafisha ule uchafu unaendelea katika maisha ya mtu.
Mikosi
Ila sasa huwezi kupata tathmini hiyo ama tafsiri hiyo mpaka ukae na mtu ambaye anamfahamu akwambie ile ibada ya tope ina maana gani.
ina maana gani? Kwa hiyo akiamka anaambia Bwana akasema hivi.
Yeah.
Kipi ambacho alisha kuzungumza na ninyi mpaka mkabaki mnashangaa, nabii hadi hiki? Unabii gani huo?
Vipo vingi. Kwa mfano watu wa media, kuna siku alizungumza. Kuna siku tulikaa tumeongea ongea mambo mengine, tumeongea ongea mambo mengine. Akasema kuna kitu nakiona kwa, akamtaja moja hapo. Kuna kitu nakiona wewe, kuna kitu nakiona wewe utakuja kupigwa. Yaani anamwambia mmoja wafanyakazi wake kwa kwenye media, wewe utakuja kupigwa, na kwenye kupigwa kisa itakuwa mwanamke. Siku mbili hizi kuwa makini na matendo yako hizi siku mbili. Yule bwana akacheka. Na unajua unapofanya kazi katika media alafu nabii akakwambia kitu, unaweza kuona kama hakikuhusu, kinahusu watu wa kanisani. Si umenielewa eh? Ehe. Alivyozungumza kimetokea vile vile. Yule bwana siku ananipigia mimi kiongozi wake, bwana nipo polisi. Vipi? Bwana kuna 1 2 3 nimeambiwa sijui ni mwanamke wa mtu sijui ni nini. Imetokea vile vile na ndani ya siku zile zile.
Vile vile.
Unaweza ukasema labda nabii kapanga watu wakafanya tukio hilo. Sijui umenielewa?
Kumbe ni unabii.
Anaweza akaja akakwambia, Jimmy, kuwa makini na 1 2 3. Jiepushe na 1 2 3. Afu anaondoka.
Inabidi utii sasa wewe pale.
Sasa kwa sasa sisi tunaishi kimwili, sio watu wa kanisani, sisi ni wanataaluma. Tunajikuta tunasema sawa, lakini hatupuuzii. Kwa sababu matendo makuu ambayo yanaonekana pale watu wakihudumiwa, unaona kabisa.
Ni makubwa.
Kwa mfano hii mwezi wa 4 alizungumzia, kama umeona ile clip, kwamba nguvu za kiume.
Niliona bwana.
Ndio mwezi huu sasa.
Kwa hiyo watu wajiandae.
Yaani watu ekaeka kwa mtani, wanaume ekaeka kwa mtani. Bwana mwezi wa 4, mwezi wa 4, mwezi wa 4, ndio huu mwezi wa 4 wenyewe.
Mwezi wa nne tu, bado mwezi mchanga kabisa huu.
Ndio huu mwezi wa 4. Sasa huu mwezi wa 4 bwana ni mwezi ambao sisi wanaume kwa kweli tuna ile kauli ya Nabii Nyakia, tunakuwa tunaishi kwa mashaka sana. Mwezi wa 4 ndio hii. Kwa kuna wakati mwingine unajaribu kuona ni namna gani naweza nika test kwamba ni test nione kweli ndio inakuwaje. Sasa kwenye wale ambao wapo katika ndoa zao basi mambo yanakwenda hivyo. Sasa unamkuta mtu mwingine mwezi wa 4 lakini yupo single.
Yuko single.
Sasa anafanyeje kujaribu kwamba mwezi wa 4 huu umeanza kufanya kazi kwake?
Kuona kweli niko sawa.
Kwa hiyo Nabii Nyakia anaweza akazungumza kitu watu wakamuona kama kachanganyikiwa.
Haiko sawa.
Watumishi wengine wanaweza wakamuona kama huyu nabii mbona hatumuelewi.
Kweli.
Tumezaliwa, tumekuwa katika mifumo ya dini ya mifumo fulani.
Okay.
Anapokuja mtumishi wa Mungu akaja na mfumo mwingine, watamuona kwamba anakengeuka kwenye mambo ya dini, watamuona chizi, watamuona kwamba sijui nini. Na ndio maana ikawa imeleta gumzo sana katika ibada za tope kwamba anaonekana huyu mtumishi wa Mungu gani kavaa suti anaingia kwenye matope.
Anaingia kwenye tope.
Mambo gani hayo? Kuna kituo kimoja cha TV mpaka isema kwa maudhui sisi hatuwezi kurusha.
Waliona kitu cha ajabu kutokea.
Hatuwezi kurusha kwa sababu akaambia hii ndo karama inayopewa na Mungu, nikatae. Akasema haturushi.
Hatuwezi kurusha.
Kitendo cha kusema haturushi alikasirika sana, na ndio maana akaanzisha TV yake ambayo inaitwa Mo TV, ipo Star Times channel 125.
Okay.
Kwa kitendo cha kuambiwa tu, yani yeye kaambiwa na Mungu afanye jambo na lina maana yake.
Afu
Wewe unaambia hiyo haturushi kwa sababu hakuna utumishi wa namna hiyo. Ikamuuma sana. Akaambia Mungu, nipe ya kwangu ili vikorokoro vyangu vyote nivirushe huko.
Nivirushe huko. Watu hawajawahi kuzungumzia kuhusiana na issue labda huyu nabii kama uongo hivi. Hamjawahi kupata hizo rumors?
Hizo tumezipata sana. Hizo tumezipata sana. Watu wanazungumza, na hasa matukio ya fedha ndio imeleta mazungumzo mengi sana kwamba anawapa watu afu wale watu baadaye wanarudisha.
Wanasema kwamba akipewa hela anarudisha, yani zinarudi kwa nabii.
Yaani mtu anaifaa kama kapewa afu baadaye yule mtu kimya kimya anazirudisha kwa nabii.
Zinarudi.
Nabii hajawahi kumpa mtu pesa akarudisha.
Okay.
Hakuwahi.
Haya, zile anazirudisha na wanawasomesha.
Ndo hapo sasa.
Wapo vione wanasoma. Naye tusemeje sasa? Ina maana wanapewa elimu afu elimu ile anarudisha kwa mwalimu au tuiwekeje? Kwa hiyo Nabii Nyakia ni nabii ambaye mifumo ya maisha yake na utendaji kazi wake katika mambo ya Mungu imekuwa tofauti, na ndio maana watu wanamtafakari kwa namna wanavyoona, kwa sababu wao wameona mifumo ya zamani huko wameenda hivyo hivyo, hakuna mabadiliko. Sasa Nabii Nyakia yeye amekuja na mifumo yake mingine kabisa. Mingine kabisa. Kwa ndio maana analeta mshangao na watu wanamuita majina mengi. Mwingine atamwambia hivi, mwingine atamwambia bwana tapeli, mwingine atamwambia hivi, lakini hakuna nabii ambaye ametokea kuokoa hiki kizazi kama Nabii Nyakia.
Kama Nyakia.
Na huu ndio ukweli usiofichika. Nabii Nyakia hana shaka. Nabii Nyakia hana matatizo na mtu, yeye yupo tu. Nabii Nyakia unaweza kumfanyia jambo baya akacheka akanyamaza tu, ila anajua hilo jambo baya Mungu atakuja kulilipa tarehe fulani, mwezi fulani, wewe utaenda kumuomba msamaha.
Akakuangalia tu litarudi kwako.
Huyu ndo Nabii Nyakia. Unabii hakujipa yeye mwenyewe, unabii amepewa na serikali ya mbinguni. Na ndio maana nimesema toka ipo ana miaka 5 alianza unabii.
Okay.
Manake ni mtoto ajitambui, ila alianza unabii. Huu ndo unabii tunaozungumza sisi.
Okay.
Sio mtu kaibuka tu from nowhere au kwa sijui nini na nini, kapata Bible yake, kuna kiwanja kachukua wale kwaenda wanaojenga jenga nyumba, ile mifuko sijui ya simenti kachukua vya viroba kaunganisha unganisha, yeye na mke wake na mtoto wake mmoja na shemeji yake wamekaa wanaimba mapambio, eti kaanzisha kanisa. Hatukatai ndio, lakini Nabii Nyakia Tanzania tunamshukuru sana Mungu kwa uwepo wa Nabii Nyakia.
Sawa, sisi tumalizie na ile pole pole. Mama huwa anakuja Jumapili tu, katikati za siku za ibada zingine huwa hafiki.
Toka ya ile ya Jumapili ya 600,000 sijawahi kumuona hapa katikati. Lakini sana sana Jumapili anakuja, na hii inatokana pamoja na mihangaiko yake. Pamoja na mihangaiko yake, kwa sababu kihistoria yule mama ni mwokota makopo.
Okay.
Anaokota makopo apate riziki. Lakini ni mtu ambaye aliachwa na mwanaume wakati mgumu sana kimaisha. Lakini
Na watoto wangapi?
yule mama sijafahamu ana watoto wangapi, lakini mama wa watoto. Japo kwa sijajua idadi ya watoto wake, lakini mama ambaye ana majukumu, na ni mama pia ambaye mbali na nini, ni mama ambaye pia anamjua Mungu. Pamoja na hali ngumu alikopo nayo.
Lakini anamjua Mungu.
Anamjua Mungu, ni mwimbaji na nini, lakini bado tunakwambia hata upitie ugumu vipi katika maisha huwezi kumwacha Mungu, kwa sababu Mungu ndo anajua kesho yako na kesho kutwa yako.
Ni kweli.
Kwa hiyo kiufupi, Nabii Nyakia ni mtumishi ambaye ukiachana mambo ya kiroho pia amejikita zaidi katika masuala ya kijamii, ya kusaidia watu.
Kusaidia watu.
Yeye akimsaidia mtu, roho yake imeridhika vizuri sana. Ndugu yake anaweza kaenda akawa na shida labda ya 200,000, lakini kuna mama mmoja kaja kanisani kakishikilia kitoto, anakuambia Nabii, hata kumnunulia nguo mtoto siwezi. Atakuacha ndugu yake
Amsaidie mtu baki ambaye ni muumini.
ambaye ni muumini. Alafu nabii ni mtu ambaye ukitaka kumpatia Nabii Nyakia tatizo liwe kwa mtoto tu.
Basi.
Yaani umeenda si mtoto ndo mwenye tatizo kwamba haujui mtoto unamfanyia. Nabii Nyakia anapenda watoto jamani. Ai, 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 ai.
Ngoona mama 600,000 naye alikuja kwa ajili ya mtoto.
Yule mama 600,000 bwana, akuja kwa gia hiyo, ila mama 600,000 ye masuala ya ndoa yake ilivyopanganyika, maisha hapo kwa magumu, lakini bado aliegemea, tuseme ni mfumo hiyo, aliegemea kwenye familia. Anawaleaje ya watoto, hajui anawaleaje. Kwa hiyo unapomsaidia mama ambaye yupo na watoto, yupo na mumewe, umewasaidia wale watoto. Kwa hiyo Nabii Nyakia wakati mwingine anaweza akamsaidia mbaba mmoja, lakini akumlenga ule mbaba, kalenga watoto wake.
Watoto nyuma.
Na ndio maana hata yule bouncer mwenye watoto watatu anayekaa Tegeta A, ambaye kwa sasa hivi anafanya kazi na Nabii Nyakia, Nabii alimsaidia sio kwa ajili ya yule, alimsaidia alea watoto wake watatu, ambaye mmoja na miaka 9, mwingine na miaka mmoja 13, mwingine 9, mwingine miaka 6.
Miaka 6.
Ni watoto wadogo. Ana chumba kimoja, godoro, watoto wanalala kwenye godoro, analala kwenye mkeka. Mama mke wake anatembeza mboga. Mtoto akiamka asubuhi anamwambia baba, naomba hela ya nauli. Baba akiangalia hivi na hivi anakurupuka anaenda kwa mke wake, kuna 200 hapo nimpe. Sijui umeelewa. Nabii akawasaidia kila kitu, kawasaidia kila kitu, kawasaidia kodi nini nini, mtaji nini, akamwambia na wewe pamoja nimekupa mtaji, nimekulipia kodi, mke wako nimempa mtaji, wewe njoo ufanye kazi huku. Sasa hivi maisha mazuri, familia ina nawili, nienda kuwatembelea mimi juzi kati.
Nanawili.
Watoto wanabashasha, watoto wanafurahi, nimekuta pale watoto wanakula nyama.
Wana nuru.
Nyama ambayo wao walikuwa wanaiona kwenye video tu.
Kuiona au sikukuu.
Kwa hiyo tukaa tupo na mkakati kwamba yote anasaidiwa, tunafika na nyumbani kwake tuangalie nini cha kuongezea katika maisha yake ambacho yeye hana. Kwa hiyo tuna mpango, kuna watu tunapelekea vitanda, kuna watu tunapelekea masofa, kuna watu tunaenda kuwafungulia viduka fulani hivi. Yani ndio mpango kwamba mpaka ikifika mwezi wa 6 tutakuwa tuna takribani ya watu 100 ambao tumeanzishia miradi mbalimbali na tunafuatilia maendeleo.
Ambao umewasaidia. Okay.
Bana hapa hivi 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 hivi. Kwa hiyo hii ndio Soja Mega One. Soja Mega One ni huduma ya kinabii, lakini ndani yake ni kama kampuni. Ina vitu vingi, na media, ina nini, tutakuja kuanzisha, kuna kituo cha michezo, Soccer Academy, kuna zahanati, kuna chuo cha Bible.
Kampuni. Wow. Wow, okay.
Umeelewa eh?
Hongereni sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mipango mingi hapo baadaye. Lakini lengo na madhumuni Nabii Nyakia anataka asaidie umma, sio wa Tanzania peke yake, duniani kote.
Wow.
Na ndio maana leo ukitoka hapa ukaenda pale kwa Nabii Nyakia, utakuta kuna Wakenya wengi, kuna Wakongo wengi, ni watu ambao wametumia fursa kuja kuonana na Nabii Nyakia.
Sawa.
Kwa hiyo nikisema nimzungumzie Nabii Nyakia mpaka nimmalize, hatuwezi kumaliza leo.
Hatumalizi leo. Haya, basi mimi nikushukuru sana, japo kwa uchache lakini amekuwa na mantiki sana kumfahamu Nabii Nyakia.
Naam.
Tukushukuru sana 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 sana.
Asante sana, na mimi niwatakie kila la heri, lakini pia karibuni sana Soja Mega One.
Asante sana.